Zanzibar. Mimi ni Fatuma Matulanga na hii ni TBC Safari. Tatu. Hii ni TBC Safari na mimi ni Fatuma Matulanga. Karibu katika maandamano ya magari. Takriban magari 25 tunaanzia hapa Mji Mkongwe mpaka mkoa wa Kaskazini Unguja. Maandamano haya ni sababu ya kutengeneza ama kuvutia watalii kuja Zanzibar. Yataongozwa na magari matano ya zamani. Kuna kila aina ya brand ya magari ambayo yapo hapa. Kuna magari ya kisasa, lakini magari ya zamani ambayo yataongoza maandamano haya, mojawapo ni hili hapa, ni gari la zamani na brand yake ni Barton. Hili ni moja ya gari ambayo litakuwepo katika maandamano haya, na vile vile gari nyingine ambayo itakuwepo katika maandamano haya ni BMW. Gari hii pia ya zamani, na hii ni moja ya gari ambazo zitatumika katika kuwatembeza watalii katika maeneo mbalimbali ya hapa Zanzibar. Hii hapa, hii ni Nissan imetengenezwa Japan na brand yake ni Mitsuko, gari ya Japan ambayo pia ni gari ya zamani itakuwepo katika maandamano haya. Armstrong Siddeley ni gari hii hapa, ni gari ambayo itaongoza maandamano haya ya magari kutokea hapa mpaka Kaskazini Unguja. Gari hii inaendeshwa na inamilikiwa na Mjerumani ambaye anaishi Ujerumani, lakini amefunga safari kutoka Ujerumani mpaka hapa Zanzibar kwa ajili ya kuongoza maandamano haya. Mr. Michael, how are you?
Very nice to see you. I'm very good.
Nice to see you. Okay, tell us about the car and the lorry.
Well, the car is an Armstrong Siddeley car, like you said, from 1959, when I wanted to have a classic car here in Zanzibar. I have a little house here in Stone Town, and at home in Europe, I have a classic car collection.
Wow.
So I decided I wanted to have a car here too. And I was asking myself, what is an adequate car? And I did some research, and I found out that the last Sultan of Zanzibar used to have an Armstrong Siddeley car. Armstrong Siddeley is a very small make from England. So I said, okay, maybe I should get the same car. I could not get exactly the same car, but I could get this one, which is from the last series of cars Armstrong Siddeley made. It's the very last one of the production line. It's called Star Sapphire. They ceased production in 1962, but they only did 800 of this one. So it's a car that you don't find very often.
Why you decide to bring it in Zanzibar?
Because I wanted to have a nice classic car here, and because I love the island. And what we're doing today is actually what I wanted to do, to take the car around the island in the beautiful settings, having a beautiful classic car and a beautiful classic island.
Is it only for you or other tourists can use it?
No, we leave it here because I'm not here all the time. We leave it here at the Park Hyatt, and I think eventually the Park Hyatt will be able to take a few people around with this car, picking them up from the airport.
Oh.
And the car will live here in the underground garage at night, and during the day it stays here outside the Park Hyatt.
How do you prepare yourself for this lorry?
I had a good breakfast, because you never know. A good breakfast is the most important thing when you go with a classic car, because you never know how long the ride will be. I did a lot of classic car rallies, and very often the car broke down. Not this one, other ones, it broke down. You have to take care of things, and you only arrive late at night. So the most important thing is prepare yourself with a good meal.
Where other places have you been in lorry like this one? Rather than this, this is the first time in Zanzibar, but where other places?
In rallies, oh, I went to I think 3 times through India. I did all of Central America. I did a very big rally from Kuala Lumpur to Hanoi, Kuala Lumpur in Malaysia to Hanoi in Vietnam. Next month I'm going to Latin America, to Argentina and Chile. And I do a very important rally, which is called the Mille Miglia, every year.
Wow.
And last week I was in the most important car event in the world for classic cars, which is the Pebble Beach Concours d'Elegance.
Do you think that the vintage car have something to do with tourism?
Yes, I think vintage cars are very attractive, and I hope we can attract the people here, we can attract the tourists, plus we can maybe attract the classic car community for them to eventually come here and participate more than the cars that we have here today, more participants in the next rally.
As you said before, you have been in and out Tanzania or Zanzibar.
Yes.
What do you say about Tanzania and Zanzibar tourism?
Well, the tourism sector, I don't know so much. I know the people, and the people are great. I find I get so many nice people with big hearts that you hardly see anywhere else. So,
I'm not so sure that you don't have anything to say about tourism. So don't you like Zanzibar? Don't you like Tanzania?
yes, that's what I'm saying, but I'm not in the tourism industry, so I'm helping.
Okay.
I'm trying to help and promote it, but no, I don't see myself so much as a tourist here.
Oh,
I would prefer seeing myself as kind of a member of the Zanzibari family.
thank you so much.
Thank you.
Dankeschön.
Bitte sehr. Thank you.
Thank you. Kama ulivyomsikia, huyu ni Mr. Michael, yeye ni Mjerumani, anaishi Ujerumani, lakini gari yake hii aina ya Armstrong Siddeley ipo hapa Zanzibar, itakuwa inatumika na hoteli kwa ajili ya kuchukua watalii kutoka airport na kuwaleta hotelini na vile vile kwenda maeneo mbalimbali. Lengo ni kuvutia utalii wa Zanzibar. Tunajiandaa kwa ajili ya maandamano haya ya magari, lakini kubwa ambalo la msingi ambao amelisema Mr. Michael kwamba amejiandaa kwa ajili ya maandamano haya kwa sababu anasema chochote kinaweza kutokea. Kizuri alichokifanya ni ku take breakfast, kwamba amepata chai nzuri kabisa kwa ajili ya maandamano haya.
Okay.
Tayari. Karibu. Didier. Your beautiful car. Here you are. Good luck. Have fun. All right, another beautiful car. Enjoy, have fun. The first arrivals. Lucas.
Yes.
All right, rules.
Thank you.
And the clue.
Thank you.
Razvan.
Kila mshiriki akapewa kadi ya ushiriki pamoja na karatasi ambayo ina maelezo ya kuitaka kila gari ifuate utaratibu unaotakiwa, ikiwemo kuendesha gari kwa spidi ya kilomita kadhaa kwa saa, kwa sababu gari zinazoongoza msafara huu ni magari mazee, kwa hiyo spidi yake sio kubwa sana.
And the clue.
Kwa hiyo gari zinazofuata nyuma lazima zifate utaratibu huo unaotakiwa.
Here you are. Fun. Can you check the names? Have fun, the rules and the first clue. Have fun. Say.
Dominic. Dominic. Dominic what? From Pamoja Zanzibar.
Oh, thank you. You can go, Karen.
Julia ametoa maagizo kwa ambao wameshiriki katika mbio hizi za gari kongwe. Julia, what the instruction you was giving when you was giving the cards to the drivers?
All right, so the rally, they had it with certain rules. The main rule we had is that none of the cars can overtake the Armstrong green car because this was the leading car. So the whole idea of the rally was not to race, but to follow together as a rally. So the main rule is not to overtake the car, the green car. And then it's all about the safety. We made sure that everybody follows the speed limits, the safety. There is nothing crazy going on on the road, and everybody is obviously overlooking their own safety, and anything doesn't break. And so everybody is kind of following. And then there was clues on the stop that they needed to do. So we needed to make sure that they follow again the procedures, they take the clues, and basically just follow our rules on the way.
Mbio za magari mazee zikaanzia eneo la Forodhani hapa Mji Mkongwe kuelekea kaskazini Unguja. Katika mbio hizi za magari mazee, washiriki wakapata fursa ya mapumziko ya muda mfupi kwa kusimamisha magari yao na kwenda kwenye magenge yanayouza matunda na kuwaunga mkono wajasiriamali wadogo wadogo. Wamewaunga mkono kwa kununua bidhaa zao za matunda mbalimbali yakiwemo aina ya shokishoki, ambapo watalii hawa wanaonyesha kwamba wamefurahishwa na matunda hayo yalivyokuwa mazuri na vile vile bei pia imewafurahisha.
Only 3,000. Only 3,000.
Baada ya hapo mbio za magari mazee zikaendelea. Mbio hizi za magari ya zamani zinakamilika katika pwani hii ya Kiwengwa, takriban kilomita 35 kutoka Mji Mkongwe mpaka pwani hii ya Kiwengwa.
Haya yahe, mabibi na mabwana, hiki ndo kipindi cha kutakisubiri mno kwa hamu, kukingojea kwa hamu mno TBC. Ah, ukweli na uhakika. Shiriki TBC Safari kwa kushare picha yako popote uliko, iwe bara, visiwani ama sehemu nyingine huko duniani. Share picha yako ukiona talii.
Mbio zilikuwa nzuri, nimeenjoy ride ya kaka hapa. Mwendo ulikuwa mzuri kwa sababu spidi tuliondoka nayo Mji Mkongwe ilikuwa 20 hadi 60, 20 hadi 40, haikuzidi hapo kwa sababu huo ndio mwendo ambao ulitakiwa na waongoza mbio hizi za magari ya zamani, ambayo spidi ndio ambayo ilitakiwa tutembee nayo. Na nimeenjoy ride. Unaitwa nani?
Kijukuu.
Kijukuu.
Yeah.
Ndio hivyo, tunaona jina lingine.
Kijukuu ndo jina langu na.
Niambie kwanza kabisa, nataka nijue magari yote ya zamani ni manyo.
Unajua zamani muundo wa kwanza ulikuwa manual kwanza. Alafu baadaye ndo ukaja automatic. Kwa hiyo unakuta magari mengi ya zamani mengi sana ni manual. Yote yani old car ni manual.
Kitu gani ambacho umefurahia kwenye gari hii?
Sports car ndogo tu, unajinafasi, una enjoy, alafu ina speed na nguvu sana. Najua hicho ndio kitu ambacho kinachonifurahisha kwenye gari hii.
Au unaweza kuzungumzia vipi magari hizi na masuala ya utalii?
Kwa gari hii sijui nijazie nini hapo, lakini unajua kitu cha zamani watu wanakwambia zamani kitu cha zamani vina thamani sana. Unajua? Sasa hii ina thamani kwa sababu ya zamani, alafu nzuri, alafu style yani inaonekana kabisa kwamba ilitunzwa kwa muda, unajua. Kwa hiyo kitu kinachotunzwa kinakuwa kina market. Kwa hiyo ni gari ndogo ambayo ina engine kubwa.
Ni gari ndogo ambayo ina engine kubwa sana.
Kwa hiyo yani sijui nizungumzie vipi.
Mnaitumia kwa ajili ya shughuli gani?
Hii gari tunaitumia kwenye shughuli zetu za mziki kwa sababu mimi na mwenzangu hapa tunafanya mziki ambao sisi ni marafiki Bongo. Kwa hiyo katika harakati zetu za kufanya mziki, music video na vitu vingine tunatumia gari hii kwa ajili ya kuendea kwenye show.
Kwa hiyo ni kwa ajili ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Yeah, special.
Hamuitumii kwa ajili ya utalii, kwa ajili ya shughuli za utalii.
No, sometimes tunaipaki sehemu ambazo ni vivutio vya utalii afu watu wanapiga picha nayo. Na sometimes pia wazungu wenyewe wanatustopisha kwa ajili ya kupiga picha. Kwa hiyo tunafurahi kuona watu wana enjoy na tuko na unique car.
Kijukuu, niambie, mna mpango gani wa kuifanya hii gari sasa itumike na watalii?
Unajua ni matunzo. Yaani kitu ambacho tunachoplan, unaona hatujabadilisha kitu chochote kilichokupo ndani, hata siti zake ni zile za zamani. Kwa hiyo hatutaki kuivua zaidi, kupoteza ile thamani ya kile kitu kwa sababu uhalisia wake.
Uhalisia wake.
Kwa hiyo tutaacha kwenye uhalisia, itapokuja yani tutastili kuitunza ili ifike time nao ije kuwa kama ile ambayo iliongoza msafara. Unajua? Yeah, ni hicho tu.
Kuna tofauti gani kati ya hii na iliyoongoza msafara? Unasema kuitunza, nini unamaanisha?
Ile imetunzwa kwa muda mrefu, ni gari ya zamani sana kuliko hii. Na yani ilipata mstiri mzuri ambao alo iangalia na kuitunza, ambao mpaka sasa hivi imekuja kwa kivutio, hata imewekwa front line kuwa ndo main yenyewe ambayo ilikaa kwa muda mrefu ambayo inafahamika hivyo. Kwa hiyo we hope hata na sisi yetu kama tutaitunza, tutaiweka safi, mwisho wa siku itakuja kuwa kivutio kikubwa zaidi.
Wise, mna mpango gani kuifanya hii gari kibiashara?
Hii ndio kama hivyo, njia moja kuu ni kuitumia katika shughuli zetu za kimziki zaidi. Pia kwa sababu tunapoitumia kwenye shughuli zetu za mziki, hii gari inakuwa ni maarufu na inakuwa ni yenye thamani kutokana huwezi kupata gari kama hii kwa kipindi hiki.
Kwa mfano mimi nataka niitumie niende kwenye mambo yangu mitaani nikate kona nini, naipataje?
Kwa mitaani hatuipelekagi mitaani. Hii ni ya road to road kwa sababu iko chini sana, alafu hata rangi yake ni gharama sana endapo itachunika.
Iko chini sana.
Imetengenezwa mwaka gani? Ina miaka mingapi sasa?
Hilo swali afu zito. Hilo swali zito sana.
Swali zito sana.
Hatukuangalia, lakini kwenye mikanda wanaekaga namba
Kwenye mikanda ya nani ya kwenye seat belt.
ya kwenye seat belt wanaoneshaga imetoka mwaka gani. Mimi huku sioni.
Ni huko kwenye 76 kama hivi.
Lakini gari ya muda sana ya.
Okay, sasa anyway, unadhani mbio hizi za geuka bwana tuendelee. Mbio hizi za magari ya zamani yana nafasi kubwa katika kupromoti utalii wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla?
Katika kitu ambacho leo mimi nimependa cha kwanza, alafu nimetamani at least kiwe kinafanyika kila baada ya mwaka, kwamba yale old car zote zile, ushaona kutembea Stone Town na watu kuziona ni kivutio kimoja kikubwa sana.
Au miezi 6.
Unajua, kwa sababu kuna magari mengi ya zamani yako ndani, sio haya tu, yako ndani ambayo watu hawatumii, watu unajua, lakini kama itakuwa kama maadhimisho fulani ya kila mwaka, gari fulani za zamani zitafanya trip kutoka hapa na hapa na hapa, basi hata wale waliokuwa nazo ndani watazitoa zaidi kuzipeleka mabarabarani na kuzionyesha, unajua, kwa sababu naamini kuna gari zingine hazijatoka lakini ziko ndani.
Watalii wanaweza kutumia gari hii kufanya shughuli zao za utalii katika maeneo tofauti hapa Zanzibar, na wanapataje fursa?
Yeah. Yaani unajua ndo ile kuiweka tu online. Unajua? Yaani kwamba hatuja plan hivyo, lakini kwa hiki kitu ambacho tunakuwa leo tunaweza tukaanza kufikiria kwa sababu ndo tunaanza kuona vitu ambavyo vinavyotakiwa kufanyika. Kwa hiyo tunaweza tukaiweka online ikawa, kwa sababu tayari ishaingia kama kwenye page fulani ambao tayari unajua. Kwa hiyo tunaweza tukaiweka online na watu wakaja wakabook kwa nini kama zinafanyika room na vitu vingine.
Ukija Zanzibar ukitaka kutalii kutoka eneo moja kwenda nyingine, unaweza kuitalii Zanzibar na kutembelea maeneo mbalimbali ya vivutio vya utalii kwa kutumia gari hii BMW ya zamani ambayo ni moja ya magari ambayo yalikuwepo katika mbio za magari ya zamani hapa Zanzibar.
African dada.
Sauti tamu kama kinanda, kila kitu shega, kucha
Oya, huko masaa 9 kwa vipi?
Funga kikwekwe, rumba tucheze, cheza mimi na wewe, bingiri mpaka chini, mpaka chini, bingiri bingiri mpaka chini, mpaka chini, bingiri bingiri mpaka chini.
We wanted to do this idea. It was an idea I had to have another tourist event, something exciting for the local people as well as the tourists here in Zanzibar. So Michael, the owner of the car, had the car available, and he offered to be able to us to be able to use it for the car rally, and he drove it himself. So this car, as you know, is over 60 years old. The green car is over 60 years old. So it has a lot of history to it, and so is Stone Town, and so is Zanzibar. So it goes with that. So I think it's a fun event, and I said it's something we'll do every year.
Okay, how do you find out the today's Larry?
We saw the interest here on the market that people get interested in that. So we are planning already, we are setting up date now for the 2018 Zanzibar Rally. We are planning to bring about 10 vintage cars from Tanzania from the mainland. We're planning to bring about another 10 cars from Europe, vintage cars.
Wow.
So it's going to be in Zanzibar easily 20 vintage cars from all over the world. So it was a great start. We're very happy with the result, and we are looking forward to 2018.
Okay, part of like 20 cars are going to participate next year. How many people are going to participate?
We will do 20 vintage cars. So in every car we are looking at about minimum 10, 2 people. And then we will have another 20 cars, luxury cars. So we're looking at about 40 cars as a rally. So let's say 80 people minimum. And we're going to do a 2 days event. We'll do the rally first day, then we're going to do some functions and events and party and dinners together, and then the rally second day. So it's going to be the full weekend program.
I heard like we are going to have a like fundraising, something about fundraising next year.
Yes, and next year we want to do, because it's a Park Hyatt, we do a lot of charity and community projects. So this was a test project to do. It was successful then because it's going to be going well for next year. So then we will going to assign it to charity projects. So whatever fundraising we can do during that event, it's going to go for one of the charity projects we will do. So yes, certainly.
Thank you.
Pleasure.
Na kama tulivyoona njiani tulivyopita, watu walivyotusherekea, ingawaje ni mara ya kwanza, lakini tunatumai kila mwaka ikifanyika itazidi kuongeza umaarufu, wananchi wenyewe watafahamu umuhimu na watalii watapata kuja kwa wingi. Kwa hivyo nategemea shughuli hii itasaidia sana katika shughuli zetu za kukuza utalii Tanzania, Afrika nzima na kimataifa. Na kwa mara nyingine tena tunataka kushukuru tena waandazi wa haya mashindano Park Hyatt, Mr. Michael na Melia, kwa sababu wameweza kuicombine vivutio vya utalii vinavyofanya Zanzibar ikawa maarufu ya fukwe zake. Maneno watu wanasema fukwe bikra, manake untouched, na Stone Town ya Zanzibar kwa jumla.
Paulette mume wake ni Belgium, haongei Kiingereza, anaongea Kifaransa tu, ambaye ameendesha gari yenye umri mrefu kabisa miaka 65 aina ya Bolton kutoka Uholanzi. Mzee hawezi kuongea Kiingereza wala Kiswahili, lakini Paulette yeye anaweza kuongea Kiswahili kidogo na Kifaransa, lakini atajaribu kidogo kutuambia kwa Kiswahili na Kiingereza pia nadhani. Tuambie mmewezaje kuitunza gari ya umri wa miaka 65 na inafanya kazi mpaka hivi sasa?
Kwa imetoka Belgium, imekuwa tumepark ndani ya garage, wamefanya maintenance muda zote. Kwa leo inabaki hapa Melia. Kwa hii Melia wanajitahidi kwa usafi kwa kila kitu ya hii gari, kwa sababu hapa Zanzibar kwa mai ya chumvi, hapa bahari iko shida kidogo kwa kubakia na gari baki nzuri. Kwa hiyo inabaki hapa Melia muda yote. Kwa leo tumetoa kwa kwenda Hyatt, inarudi Melia.
Kwa hiyo itatumika kwa matumizi ya aina gani kwa watalii?
Kwa watu wanafanya picha, wanatizama. Mume wangu anatumia peke yake wakati jua iko sana. Unaona leo mvua tumeroana hatuna mwamvuli, hakuna chochote. Kwa maybe wakati hatuna kazi kidogo, tunachukua tunaenda mpaka Stone Town, tunarudi kwa kuenjoy.
Na unawaambia nini watu wengine duniani kwamba wakija Zanzibar watakuta magari mazuri ya zamani yanapendeza na kuvutia?
Lazima watu watajitahidi kutafuta gari ya zamani kwa kuleta Zanzibar. Zanzibar nchi ya zamani, ina histori kubwa. Kwa ile nzuri gari ya zamani rudi Zanzibar. Kwa kila mwaka tunaweza kufanya hii competition ya kutoa gari ya zamani. Zanzibar iko nchi ya zamani sana, ina histori kubwa.
Kiswahili chako kizuri.
Asante.
Paulette yeye ni Mkongo nusu nusu ni Belgium. Amejitahidi kuongea Kiswahili na amesikika na ameeleweka.
Gari hizi mbili ni miongoni mwa gari nne ambazo zimeshiriki mbio hizi za magari yenye umri mrefu kabisa, magari ya zamani ambayo inaaminika kwamba ni moja ya vivutio vya utalii ambavyo vitapatikana hapa Zanzibar. Mtalii atatoka popote pale alipo, ataweza kutumia gari hizi kuzunguka kwenda kutoka sehemu moja ama sehemu nyingine. Zimekuwa gari nne ambazo zimeshiriki katika mbio hizi, lakini awali ilidhaniwa kwamba zingeshiriki gari tano, lakini gari moja ikashindwa kuonekana katika eneo la tukio kutokana na sababu ambazo ambaye alitakiwa kuja na hiyo gari ambazo yeye anazifahamu ameshindwa kufika. Kwa hiyo gari nne zimeshiriki. Gari hii ndio gari yenye umri wa miaka 60, inaitwa Armstrong Siddeley, aina ya Sapphire ndio brand yake, kutoka nchini Uingereza. Na gari hii niliyopo hapa ni Balton ya nchini Uholanzi, ina umri wa miaka 65, imetembea kutoka Mji Mkongwe mpaka hapa pwani ya Kiwengwa. Mashindano haya ama mbio hizi za magari ya zamani zitakuwa mwaka hadi mwaka, na mwakani wanatarajia kupata gari kongwe zaidi ya 20 kutoka sehemu mbalimbali kwa hapa Tanzania, hata nje ya nchi zikiweza kuja zitakuja ili kuweza kuutangaza utalii wa Zanzibar, kuwaita watalii kutoka popote pale duniani kuja Zanzibar na kuweza kufurahia kuendesha gari za zamani ili kuweza kuvutia utalii wa Zanzibar. Mimi ni Fatuma Matulanga na hii ni TBC Safari.
Usikose kipindi hiki kila Jumamosi saa 3 kamili usiku na marudio siku ya Jumanne saa 7:30 mchana hapa hapa TBC1, ukweli na uhakika.